PCN Niyongabo Ernest, usanze uri perezida w'umugwi wa Young of Burundi, muhejeje gutsindwa n'umugwi wa Rukinzo Football Club ukina mu cicaro ca mbere ibisindo 3-2. Wavyakiriye gute nk'umurongozi w'umugwi wa Young of Burundi?
Icyo novuga, mu bisanzwe haburana babiri agatsinda umwe. Ekipe ya Rukinzo ni ekipe isanzwe ikomeye muri iki gihugu cyacu cy'u Burundi. Rero club Younger of Burundi nayo ni club y'aba vétérans, ikaba irimo n'abakinyi b'abakukuruke. Tukaba twashatse gukina na ekipe ya Rukinzo. Rero Rukinzo yagize amahirwe yo gutsinda ibitsindo 3-2. Kuri twebwe ni déception turonse.
Ni igiki ubona mwarushijwe uno munsi?
Ikintu twarushijwe uno munsi ni akantu ka expérience b'abakinyi ba Rukinzo, kuko hari akantu k'imbinyanyuro bagize, binjiza abakinyi bane icyarimwe. Abo bakinyi bane binjiyemo, urukino rwaciye ruhinduka.
Uravye urutonde rw'abakinyi banyu n'urutonde rwa Rukinzo, vyaboneka yuko mwebwe mufise abakinyi benshi beza bakina hanze, ndetse barafise na expérience idasanzwe. Iyo uriko uravuga yuko babarushije expérience, urumva yuko biragoye gusigurika.
Icyo nosigura, harimo abakinyi basanzwe bakina hanze bagaca bavangana n'aba vétérans. Urumva iyo aba ari abakinyi bonyene basanzwe bakina muri première division canke boba bavuye nko mu mahanga, twari kuvuga yuko iyo expérience ntitwari kubona yuko bodusumbije.
Izina ga Young of Burundi ryavuye ga president?
Izina rya Younger of Burundi ni twari dusanzwe tuzi yuko hariho ekipe ya Yanga yo muri Tanzania. Tubona yuko tuti twogira ishami ya club yo muri Tanzania ikaba no ngaha mu Burundi.
Kumbure hari ubucuti buri hagati yanyu Young of Burundi hamwe na Yanga yo muri Tanzania?
Ubucuti turabwifuza ko bubaho, nibyo turiko turarondera. Hama icyari cyadutebeje twari kurondera impapuro zemeza Club of Burundi ko yemewe na leta. Ubu duherutse kuzironka, ubu tugira dutangure gutanga makete muri Tanzania.
Twabonye yuko uyu mugwi wa Young of Burundi ni umugwi urikiyemwo abakinyi bari mu mihingo yose itandukanye ndetse n'imigwi itandukanye. Nta cifuzo mufise cyo kubaka umugwi w'abakiri bato canke umugwi uzokina division yose ahani iwacu?
Ubu turiko turaraba ukuntu tuzoforma ekipe y'iwacu iyo isanzwe izokina muri fédération y'u Burundi. Ni imigambi dufise kandi tugiye kuyirangura vuba.
Izindi nkino tuzitege ryari?
Twiteze nk'izindi nkino nko mu mezi 2, kuko twebwe turorganiza match kuzoza tukarondera uburyo buva mu kigega ca Younger of Burundi, atahandi tuyikora atari muri twebwe nyene.
Twabonye abakunzi benshi cyane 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 abamama baje kubashigikira. Mbega nk'iyo ubone abantu nk'abamama baje kubashigikira, nka perezida w'umugwi wa Young of Burundi uvyumva gute?
Ku buryo bajya tubonye bajya abamama badushigikira, turishima cyane, kuko turavye ngaha mu Burundi na ekipe zikina kuri stade Intwari, na ekipe nimwe ifise abamama bayishigikira. Rero Yanga iratanga akarorero, ugasanga nk'umumembre wese soit azana umugore wiwe canke akazana mushikiwe canke akazana umubanyi, bakaza kudushigikira.
Bisaba iki kwinjira mu mugwi wa Young of Burundi?
Muri Yanga kwinjira basaba ikintu cyitwa adhésion. Mu kwinjira batanga 50,000. Tukaba dufise groupe zitatu. Groupe ya mbere yari ikintu bita tutanga mensuellement, ku ba cadres batanga 30,000. Hariho groupe B igatanga 10,000, groupe C akaba ari y'aba joueurs bakiri bato bato bagatanga 5000 francs.
N'akayahe kajambo ka nyuma wobwira bariko badukurikira muri kano kanya?
Akajambo ko nyuma nashobora kuvuga ni uko nosaba amasosiyete ari ngaha muri iki gihugu akadufata mu mugongo kujya tubona n'abandi badufasha, na cyane cyane nkaba nshimira abajournaliste bo ngaha mu Burundi, baratwitaho cyane iyo dufite match bakaza gufilma no kuduha interview.
Murakoze cyane.
Merci.
Amahoro cyane.
Ni more.
Yego, ni impore rwose.
Mwitwa bande?
Nitwa Madamu Gasuku Floride.
Madame Gasuku Floride, mujejwe iki mu mugwi wa Young of Burundi?
Umugwi wa Yanga ni jewe ndongoye abakenyezi Tubita abamambrane mu ciwacu, muri siporo yo ngaha muri club iwacu.
Madame, ngira washoboye kubona urukino, mwashoboye gutsindwa ibisindo 3-2 n'umugwi wa Rukinzo Football Club. Ni igiki mubona mwabuze, ubona mwabuze uno munsi?
Jewe ku bwanje abakinyi bose bakinnye neza cyane kandi banganije. Ni hahandi nyene haburana babiri hagatsinda umwe. Jewe sinababaye ngo turatsinzwe, oya, niko bimera. Nta wakomeretse, nta wagize iki, gusa akabumbu nabonye barakanganya neza cyane, yego.
Umugwi wanyu washinzwe ryari?
2011, 2011.
Iciyumviro cavuye he?
No, urabona cyavuye mu membre fondateur. Urumva nta mugwi wigira, haba bangahe bagatanguza, hama abandi bagakurikira, ego.
Twabonye ni urukino rwari rwitabiriye cyane n'abakenyezi batari bake. Mbega mwitunganya gute iyo muriko murakina? Muritunganya gute?
Oya, twe ntidukina, twebwe turashigikira abakinnyi bacu tukanima.
Muri abakinyi ba 12 mu kibuga?
Ego, mugabo twe ntidukina. Iyo tugize siporo yacu turagira marche, abakenyezi twagira marche, n'abandi bariko baragira entraînement kuri terrain yacu, natwe turagira marche, aho tuba dukina.
Niyuhe ntumbero ya Young of Burundi?
Intumbero nuko tuzorinda gutsinda ama clubs yose, n'iyi iye ntiraheza, kuko tuzoyitsinda muri match retour. Twe ntidutsindwa na rimwe.
Twabonye umugwi wa Young of Burundi ni umugwi ukina abakukuruke, ndetse twabonye n'abasore bamwe bamwe bigeze gukinira umugwi serukiragihugu w'Intamba mu Rugamba, ndetse n'abakinyi bakina mu mahiganwa atandukanye. Mbega nta ciyumviro mufise cyo kubaka umugwi w'abakiri bato ukaja mu madivision nawo nyene?
Yego cyane rwose, twarabitanguye. Nimba wayibonye, burya turafisemwo abakiri bato, ego.
Twizere yuko mugiye kubaka umugwi uri mu cicaro.
Rwose rwose, izere kabisa, nta kindi tugiye gukora.
N'akahe kajambo kumbure wobwira bariko badukurikira muri kano kanya?
Abariko badukurikira muri aka kanya ni uko nka jewe ndi umukenyezi nk'uko, ntibakagume muhira, nibaze bagire siporo. Urabona je ndakuze, ndashaje? Sishaje. Iyo mbashaje, gusaza no kuvuga utava aho uri. Urabona ko je ndagira ibirometero n'ibirometero n'amaguru, tugatambuka n'aba bakenyezi ubona. Hanyuma tubwiye rero abakinnyi bacu bari dufise match hamwe n'abandi, tukaza tukabafasha, tukabanima, naho nyene ni siporo.
Usanzwe uri présidente w'umugwi w'uno mugwi wa Young African, Young of Burundi, usanzwe utwara abakenyezi. Kenshi na kenshi abigeme cyangwa abagore ntibakunda kuboneka mu by'inkino. N'akahe kajambo kumbure wabwira kugira nabo nyene bijukire gukunda inkino?
Barinda kwijukira gukunda inkino, baramaze kutubona twebwe. Hariho n'abakobwa bakina football, ndabazi, baratanguye. Burya abigeme baratanguye, ego turabazi. Hariho nk'abo mu Kinama, hariho mbere abo twakinnye bo mu Buyenzi barimwo, baratanguye kuza, kandi ifo kubaza ari benshi.
Umugwi wa Young of Burundi ni umugwi ukinamwo kumbure abakukuruke ndetse n'abasore. Mu bigeme hoho ni gute? Nta ciyumviro cyo kubaka umugwi w'abigeme cyangwa w'abagore?
Ukina football? No, ntabyo turatangura, mugabo biri mu migambi yuko abakiri bato, abana bacu, abuzukuru biki bazoza nabo bagakina n'abandi bigeme bahandi, ariko ubu ntiturabitangura.
Reka tubashime.
Murakoze na mwebwe cyane rwose.
Yes, nkuko mubona rero turi kumwe n'icegera c'urongoye umugwi wa Young of Burundi, mzee Salama.
Salama.
Jina lako nani?
Mimi jina langu naitwa Amen Alphonse, niko vice president wa timu ya Younger of Burundi.
Idea ya kuunda timu hii ya Young of Burundi ilitoka wapi?
Hii idea yani tulikuwa mwaka 2011 pale ku Premier Avenue kwa da Ange. Sasa tukakutana, tuko watu wenyewe tulikuwa tunazoeana, Naweza nikasema ilikuwa mimi, kakuwa Colonel Shombe, kakuwa Napoleon, kakuwa Tony, kukakuwa Robert na Njikile. Na hao watu ndo tukafanya kura kidogo, tukaona tuanze kuunda timu ya Retrouvaille. Sasa hiyo Retrouvaille ndo ikakuja kuwa kumwa hii miaka inakuwa kuwa Yanga, kwa sababu hiyo Retrouvaille tulisambaratika, ndo hivi wakati tunakutana tukakuja kuunda timu ya Younger of Burundi.
Nikisikia jina la Yanga, nasikia timu ya Yanga, nasikia jina la Yanga, Yanga ya Tanzania. Kuna uhusiano ambao uliopo kati yenu na Yanga ya Tanzania?
Kwa kweli sisi tulikuwa wachezaji wa zamani tukachezaka tena Yanga ya Tanzania. Sasa tukachezaka na Yanga, mimi nilikuwa katika timu ya Vitalo, tushacheza pamoja na Yanga.
Chezea Yanga.
Sasa tukaona timu za Tanzania kuko Simba, kuko Yanga, tukapendelea Yanga, tulifanya kura tukapendelea Yanga. Sasa ndo tukasema acha tujiunge na Yanga of Tanzania, afu sasa sisi tuitwe Younger of Burundi.
Kwa hiyo kuna mawasiliano ambayo mnayo kati yenu na Yanga ya Tanzania, Yanga Africans.
Bado mawasiliano hayajakuwa, lakini tunatarajia kwenda kucheza Tanzania mu masiku za usoni.
Naam, tukirudia katika mechi imeweza kukumbanisha na timu ya Rukinzo Football Club, imeweza kufungwa bao 3-2. Wewe kama mchezaji wa zamani mwaichezea timu ya Vitalo, unaona kwamba ni mmezidiwa kitu gani na timu ya Rukinzo Football Club?
Sisi, mimi kwa kusemesha ukweli, sisi tu ni wajoueur mbalimbali, tena atufanye entraînement sana pamoja. Alafu Rukinzo nafanya entraînement asubuhi, jioni, hata usiku sijui. Sasa hiyo ni timu unaona imefika hata kwenye coupe ya president mwaka jana ikafika kufinale ikashindwa, na hii mwaka ikafika kufinale ikashindwa. Unaona kama ni timu ngumu sana. Sasa na sisi Yanga tuliona tujipime na Rukinzo kwa sababu Yanga imeshafunga matimu zote hapa, hakuna timu hata moja imeshafunga Yanga. Sasa tukasema acha tujipime na Rukinzo, équipe ya Première Division, tuangalie namna gani. Sasa hivi leo wametufunga, lakini kuna match ya retour.
Na hiyo mechi ya retour itakuwa lini?
Tutawaambia, tutawajulisha.
Naam, tumeona sasa ni timu ya Young of Burundi, mna timu kubwa ya wazee na timu hii ya vijana ambayo imeweza kukusanya wachezaji ambao wanachezea vilabu mbalimbali ikiwemo pia na vilabu vya timu ya nje kama Rwanda. Hamna idea ya kuunda timu nyingine ya wadogo?
Tuna timu tatu. Tuna timu ya wazee, tuna timu ya vijana, tuna timu ya watoto vile vile. Tuko wakocha wetu, tuko na wakocha watano. Kuna kocha wa vijana watoto anaitwa Mbui Jamari, leo amekuwa kocha wa vijana. Alafu kuna Indele alikuwa joueur wa zamani wa Vitalo. Kuna wengine, kuna Richard joueur wa kocha wa Muzinga. Na wengine wenyewe wanasaidia staff ya kwetu.
Ina maana mna timu kwenye daraja lolote hapa?
Hapana, lakini tulikuwa tunajiwazia ku coupe ya president, na sisi wakati mmoja tutaingia.
Wengi sasa kama mashabiki wanaomba sasa mjiandikishe hata daraja la 4 au daraja la 3.
Hiyo tutafanya, tunaenda polepole kwa sababu unaona siku hizi tuko na statut, tuko tuna jiwaza gisi ya kufanya règlement d'ordre intérieur na kufanya macotisation, kwa sababu bila cotisation sisi kwetu ni vigumu sana, mpaka tukue na hela za kutosha, afu tupange mpango plani ya gisi ya kuingia mwa hizo daraja.
Ni neno gani la mwisho unawaambia mashabiki wa Young of Burundi pia na wakereketo, aidha wakereketo wa timu hii?
Tunawashukuru sana kwa gisi walitusupport leo. Kwa kweli ni bahati mbaya, sino Rukinzo ilikuwa wa kufungwa kabisa. Mwe wenyewe mmekuwa pale kwenye mpira, kwenye mechi, kwenye terrain uwanja, mumeona tuko vraiment, tulikuwa na détermination, tulikuwa na nia ya kufunga kabisa, lakini wana kama gisi mama amesema, timu zikishindana wawili, mmoja anapaswa kushinda. Hiyo ni kawaida.
Asante, asante sana.
Haya, nakushukuru na nyinyi.
President d'honneur wa Young of Burundi, jina lako nani?
Mimi jina langu ni Mwami Njikile Ndamiwa Tema.
Mwami Njikile Ndamiwa Tema. Idea ya kuunda timu hii ya Young of Burundi ilitokea wapi?
Bo, kama vile kawaida, mimi kwanza ni mchezaji. Nimewahi kucheza tangu niko mtoto, nikastaafu.
Na mpaka saa hizi mimi ninaendelea kucheza kama vile joueur mstaafu, na ndio maana tumesema kama ni vema tuunde kundi ya wajoueur ambao wamestaafu. Mkirundi wanasema bawigeze,
Mkifaransa, Kiingereza wasema wa legend.
wa legend ya. Aha. Sasa ndio maana mimi nimependa kusema tuunde hii timu na tukaiunda mimi na wenzetu na wale wenzetu wote wa Ngali Eko. Tumeunda tangu mwaka wa 2011, ilikuwa inaitwa La Retrouvaille. Muda kidogo tukasema tubadilishe jina na tukabadilisha jina mpaka leo sasa inaanza itwa Younger of Burundi.
Naam, na tukiingia kwenye mchezo, timu ya Rukinzo ni timu ambayo imecheza daraja la kwanza mwaka huu na imeweza kufika kwenye mchezo wa mwisho wa kombe la Rais. Mmeweza kucheza, imeweza kuwapachika bao 2-0. Unahisi ni kitu gani ambacho timu ya Rukinzo imeweza kuwashinda leo?
Haikutupachika bao 2-0, ni bao 3-2.
Bao 3-2.
Kweli kama vile mimi mchezaji Rukinzo imefaulu kwetu, sababu kisi nimeona mpira ulikuwa ushindi ulikuwa ni wa kwetu, lakini kwa kuwa ni timu ambayo inatoka kwenye competition ndio ile tatizo kidogo imetokea, lakini ukifata kisi mpira ulikuwa possession kusema wenye walikuwa wanaongoza kabisa ilikuwa ni sisi wa Young of Burundi. Sababu gani nasema? Wametupiga bao moja, sisi tukapiga bao ya kugomboa, tukapiga bao ya pili, yani tukawaongeza wao, wakakuja moto sana. Sasa walikuja moto sana, wakatupiga bao ya kugomboa nao wakakuwa 2-2. Basi kwa bahati mbaya wakatupiga hiyo bao la tatu. Lakini ukiangalia mpira kisi umeendeka, timu ambayo ilikuwa inaongoza kabisa ni timu ya Young of Burundi.
Na ukitizama nyie, ilionekana mapema sana kama mna wachezaji wazuri kuliko na wenye uzoefu kuliko timu ya Rukinzo. Palipokuwa pabovu katika timu yenu ni sehemu gani?
Bo, unasema vizuri, tatizo imetoka na hiyo kosa ninaizungumza sababu ninapasha kuisema mimi kama vile president d'honneur wa ekipe. Kitu mimi nimeona kosa imetokea ku wakocha wetu. Wakocha wetu masikilizano yamekuwa madogo, na baada ya kusikilizana wao kwa wao hawakutushirikisha sisi kama vile bawigeze ambao tuna tutoe ushauri, sababu tulikuwa na konsinya ya kusema msibadili joueur yoyote yule bila kutuona, lakini walipofika kubadili wa joueur bila kutuona ndio wamepata hayo matatizo.
Toa ushauri. Timu nimeona ina mashabiki wengi sana sana wakina mama. Ilikuwa vipi? Wamekujaje?
Unajua kama sisi timu ya Younger of Burundi inafundisha amani, umoja na upendo na victoire. Sasa ndio maana tunapasha kuchanga, hatuwezi tia timu tu ya wanaume, sababu wanamke wana kazi kubwa katika ulimwengu huu, na ndio maana tulipenda tuchange wanaume na wanamke, na ndio maana umeona wanawake nao wako wengi katika timu ya Young of Burundi.
Neno la mwisho kwa wakereketo wa timu ya Younger of Burundi.
Bo, kivyangu mimi nitawaambia kama watulie, hakuna hata tatizo yoyote ile. Retour iko na hii Rukinzo, retour iko na hii Rukinzo, na wanapasha kujua kama sisi ni ekipe ya ba veteran bawigeze, tumecheza na timu ya Premier Division, tena ndaweza sema kwangu mimi ni ekipe championne, hata kama ikubeba kupe, lakini ni bahati mbovu tu ilipata hii Rukinzo ndio ingepasha kubeba kupe. Ukiangalia vizuri kufuatana na gisi mchezo wao tumefuatilia na hadi mpaka gisi walienda kucheza kule Gitega na wakatoka bao moja, bao 5-4, tena wametoka ni kuma penalty. Lakini mimi nasema timu ya Young of Burundi, timu ya bavetera, kwangu mimi ni ushindi. Sababu gani ni ushindi? Tunacheza na timu equipe champion, tunatoka 3-2 na walikuwa wanachezea kugomboa. Kweli mimi kwangu ni ushindi.
Lakini hawakucheza na wavetera, baadhi ya wachezaji wa timu ya Young of Burundi wana uzoefu. Tumemwona kama Ali Niyonzima anacheza Rwanda, tumemwona Ngando Omar ameshanunuliwa kwenye timu ya Kiyovu na wengine.
Mbo, kama wewe unasema vile, kwangu mimi nasema kama ni wajoueur ambao wao kwenye likizo na wale wajoueur wa veteran tunasema wako ndani. Sababu gani? Wakati joueur anafanya miaka 2 miaka 3 achezi, mimi ninawaza kumtia munjia kustaafu. Wakati tena kama anauziwa anaanza cheza, ndio nitasema kama iko joueur active. Lakini hao wajoueur wenye walikuwa mtimu yetu sisi ya Young of Burundi wengi wako active, lakini hao Rukinzo wako active, wanafanya entraînement lundi mpaka dimanche. Sisi wa kwetu wanafanya tu ni samedi.
Neno kama la mwisho, tutarajie kwamba siku yoyote ambayo mtakuwa mna michezo mtatualika kama watangazaji.
Tutawaalika na tutawafurahisha. Msione leo tumefungwa. Yanga ni timu kubwa, ni timu kubwa kama sisi nimekuambia, tangu mwaka wa 2011 mpaka leo mwaka wa 2020 tulikuwa tujawahi kufungwa. Ndio turi ya kwanza sisi tunafungwa na ekipe, na hiyo ekipe yenye natufunga mimi kwangu ni victoire. Ningifungwa na timu nyingine mbovu ningeumia sana, lakini timu kama vile hii kwangu tu ni ushindi. Nilikuwa nafikiria kama kisi nilikuwa nawasikia yote wao ni waviangange, watakuja watatufunga goli 10, goli 20, eti tunaenda kujitupa mradi, wao tunajitupa mradi. Nimeona kama ile radi sisi njoo alikuja kujitupa kwetu sisi. Sisi njoo radi tulitaka kuwaua, ni bahati tu, uzoefu tu mdogo tu, na wajwere wetu wamepata tatizo jana wakati walikuja kutayarisha hii match, walifanya entraînement ya juu zaidi, wamechoka, wameenda kwanza kufanya Bikoga Rusangi na maire de la ville General Jimmy Hatungimana. Tumeenda pale Kukanga, Kotebu mpaka kule Charama, tukafanya Bikoga Rusangi na wale wale wajere wetu, tukatoka tena kule tukakuja tena fanya entraînement pale kufinya Kabiga. Unasikia kama tumefanya kazi ngumu sana, na mpaka tena kisi leo walikuja kucheza. Ndio maana ile tatizo imefika kwanza ya wa entraîneur na kidogo tena wakapungukiwa na nguvu kidogo.
Kushukuru President.
Asante sana wandugu, Mungu awabariki.
Amin.